Kukaa, unaweza kukaa.
Thank you. Hallelujah.
Father, we thank you for your presence in this room.
Yes, Lord. Jina la Yesu.
Have your way in this place.
Yes, Lord.
Speak to us.
Kwa jina la Yesu.
Be glorified among us today.
Yes, Lord.
Have your way in this place. Have your way in this place. Take over this service. Take over our minds. Take over our thoughts. Be magnified in this place today. Be magnified in this place today in the name of Jesus. We thank you so much. We thank you that we can come to church. Lord, I know people who had a very bad accident that left them crippled. They cannot go to church. I thank you I can walk on my feet. I thank you I can stand on my feet. Lord, we thank you for everything we have. We take things for granted. I thank you for my eyes that I can see.
Kwa jina la
I can see without glasses.
my Savior, my
I thank you so much, oh God, that I can smell. I can smell. I thank you. I thank you that I can even speak. I can speak. I can speak. I remember when my dad could not speak.
Inamasi.
It didn't matter what you'd give him, hand it over to him.
Namasi.
He would not know if he's happy or not happy. He will not say. He will not speak. I thank you. I can speak today. I can open my mouth and speak. Lord, I can hear.
Kaya
I can hear.
Masoya.
Somebody somewhere cannot hear.
Ilamandele
I thank you. I have both hands. I have both hands, Lord.
My Jesus, my
I thank you for the hands I have. I thank you. I thank you. I thank you so much. I thank you, Lord God. I thank you that you've protected me, that I have not lost any of my children.
My Jesus,
I have not lost any of my children.
Jesus,
There are people today, even this morning somewhere, are mourning for the loss of a son, of a daughter.
Jesus, my Jesus,
I thank you so much.
my Jesus,
I give you the glory. Somebody somewhere is mourning.
my Jesus,
He has lost a wife. Not me, not me. I thank you, I thank you. I give you the glory, Lord God of mercy. I give you the glory, Lord God of mercy. I give you the glory, Lord God of mercy. Nobody else but you, King of glory. I thank you for life today. You are worthy to be praised. Have your way in this place now.
Jesus, my Savior.
Have your way in this room. Holy Spirit of the living God, take over. Roho Mtakatifu, kaa katikati yetu.
Saidie tena Baba, katika jina la Yesu.
Shikilia akili zetu.
Take over, take over.
Sema nasi leo.
Fire!
Gusa mioyo yetu. Roho Mtakatifu, tawala, tawala, tawala. Tawala, tawala mahali hapa, Roho Mtakatifu. Tawala mioyoni mwetu. Neno hili likafanye kazi, likasikike kwa utofauti ndani yetu. Neno hili likasikike kwa utofauti ndani yetu leo, katika jina la Yesu Kristo. Ninamkemea Yule mharibifu anayechukua maindi zetu, yule mharibifu anayetuletea disruption, yule mharibifu anayeleta confusion, ninamkemea kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo na nguvu za giza na pepo wa anga, katika jina la Yesu Kristo ninamkemea, toka katika chumba hiki kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, toka katikati yetu kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, kaa mahali hapa, furika mahali hapa, jaa na uwepo wako mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Tembea, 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 tembea Jehova, tembea. Tunakupenda Yesu, tunakutukuza Yesu, ni kwa jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu wote. In Jesus' name. And everybody shout amen. One more time.
Amen.
Let's give the Lord a mighty hand.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Unaweza, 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 unaweza Mwokozi. Unaweza, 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 unaweza Mwokozi. One more time. Unaweza, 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 unaweza Mwokozi. Unaweza, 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 unaweza Mwokozi. Unaweza, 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 unaweza Mwokozi. Nakupenda, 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 nakupenda Mwokozi. One more time. Nakupenda, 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 nakupenda Mwokozi. Nakupenda, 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 nakupenda Mwokozi. Nakupenda, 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 nakupenda Mwokozi. Let's give the mighty hand to the Lord one more time. Let's clap our hands for the Lord again.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. We love you. We bless your holy name. In Jesus' name.
Thank you, Lord.
Amen. Amen. I feel the presence of the Holy Spirit in this room today.
Nausikia uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye hichi chumba leo.
I'm quickly going to bring forth the word.
Nitakwenda sasa kuhubiri neno la leo.
I want us to prepare ourselves for the word. I want us to prepare ourselves for the word.
Nataka sasa tujiandae kwa neno.
I need your full attention.
Nahitaji usikivu wenu
I need you to follow me.
na nahitaji unifuatilie.
Hallelujah.
Hallelujah.
Look at your neighbor, say neighbor,
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
pay attention to the word today.
sikiliza neno siku ya leo. Pay attention to.
One more time, look at your other neighbor
Mwangalie jirani yako mwingine,
and tell him, pay attention to the word today.
mwambie sikiliza neno siku ya leo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
The title is the same. We are just changing the very top, the very first word.
So title yetu ni ile ile kama last week, lakini tutabadilisha kidogo kichwa cha habari yetu.
Neno la kwanza, the first word.
Tutabadilisha kidogo neno la kwanza.
Kwa hiyo badala ya kusema divine tunasema satanic.
So instead of saying divine, we're going to say satanic.
Nimejaribu kufanya Kiswahili chake.
Oh, that's good. I try to do it in Swahili.
Kiswahili chake ni muunganiko na usaidizi, muunganiko, usaidizi na mahusiano yenye mkakati wa kishetani. Kiingereza neno moja tu linabadilika, ukumbuke.
Okay. So it's divine,
No, neno moja tu linabadilika.
so satanic connection and divine
Connections and
and strategic relationship.
okay, we're going to try again one more time. Mama has been busy. She works for the bank.
Mama amekuwa busy anafanya kazi benki.
Kwa hiyo tunakwenda tena kufanya mara moja tena.
We're going to do it one more time.
Muunganiko, usaidizi na mahusiano yenye mkakati wa kishetani.
So satanic connection and strategic relationship.
Ukumbuke hizi ni connections, ni nyingi.
Now kumbuka kwamba these are connections and there are many of them.
Kwa hiyo ni satanic connections
So it's satanic connection
and strategic relationships.
and strategic relationships.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nina mistari mingi ya kukupatia leo.
I have so many scriptures to give to you,
Tutaweza kuisoma yote
and we are not going to be able to read all of them
kwa sababu tuna muda mfupi tu sasa.
because we only have short time remaining.
Ninaomba kumshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Nnunu.
I want to thank God for our Pastor Nnunu.
Tupigie Mungu makofi kwa ajili ya Pastor Nnunu.
Let's clap for Jesus, for our pastor.
Jumapili iliyopita tulisherehekea wanaita Valentine's Day kwa ajili ya mama mchungaji.
So last Sunday we celebrated Valentine's Day for our pastor, Pastor Nnunu.
And Mungu alimbariki, alifurahia,
And God blessed her. She was very happy.
na watu walimpa zawadi ya hela. Anapenda, mimi napendaga hela, na kumbe nilimwambukiza na yeye anapenda hela pia.
So people blessed her with monetary gift. I love money. So I also made her. She's also now like money.
Na ninaposema kupenda hela, labda nirekebishe kidogo, tunafurahia hela
So I want to correct that. Not loving money. We are happy to have money.
kwa sababu tunapendelea pesa. Asante, anasema we prefer, tunapendelea pesa.
We prefer monetary gifts.
Kwa hiyo siyasemi haya maneno kama vile kukufurahisha na kukumbusha kama hukumpa Pastor Nnunu hela
I'm not saying this word to make you up. I'm just going to remind you in case you did not give a monetary gift.
na unataka ukimsalimia usikie anafurahi,
And if you want to greet her and you know that she's happy,
na usitumie sababu oh, Pastor Nnunu hana cash hapo sijui nini. Hapana, unaweza tu kumbariki hata leo. Valentine's Day, Valentine's kwa Pastor Nnunu ni kila Jumapili.
don't use an excuse. Pastor Nnunu doesn't have cash up. Don't use that excuse. Valentine's Day is every day, and today is Sunday, so you can also bless her today.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa tunafurahi sana kwa ajili ya Pastor Nnunu.
So we are very happy for our Pastor Nnunu.
Tuende kwenye neno la Mungu sasa.
Let's go to the word.
Nirudie tena, muunganiko, usaidizi na mahusiano yenye mkakati wa kishetani.
So I repeat again, satanic connection and strategic relationship.
Mama anasema connection kama moja, lakini ni nyingi connections
Satanic connections
and strategic relationships.
and strategic relationships.
Nataka tu utafakari kwamba sio tu kwamba huwa kuna divine connections, lakini pia zipo satanic connections.
So I want you to understand that there is not only divine connections, but there are also satanic connections.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Na kama maandiko yako yanavyosema kwamba shetani hujifanya kama malaika wa nuru.
Now, as your scripture says, now the devil is like the angel of light.
Huwa anajua kujibadilisha, kujifanya kama malaika wa nuru.
So he is pretend or he act like an angel of light.
Na amefanikiwa sana kwa sababu hakika huwa akijibadilisha kama malaika wa nuru, ni wachache huwa wanamgundua kwamba yeye ni fake.
Now, he's very lucky. Now, whenever he converts himself to be this angel of light, very few people know that he's fake.
Nimetumia neno amefanikiwa nikimaanisha kwamba he has been successful.
Okay, so he has been successful to deceive many as he convert himself to be the angel of light.
Amefika mahali kiasi ambacho kama hauna uwezo wa utambuzi hautaweza kumgundua.
So he has come to a point where if you don't have a spirit of discerning spirit, you will not be able to identify him.
Kwa hiyo nimerudia kusema ninaomba unifuate kwa makini sana leo.
So I repeat again, I want you to follow me carefully.
Nia yangu moyoni ni kufanya hili somo leo na kumaliza leo, ingawa ni refu zaidi.
So my desire is to finish this subject today, even though the subject is very, very long.
Katika kuangalia swala la shetani kukutengenezea muunganiko na usaidizi na mahusiano yenye mkakati wa kishetani,
So in an effort to look at the devil the way he does satanic connections and the strategic relationships,
lazima Mungu akusaidie kuweza kujaa Roho wa Mungu.
so God must help you to be filled with the Holy Spirit.
Watu wa Mungu, tunaishi siku za mwisho.
People of God, we are living in the last days.
Ni siku ambazo maandiko yanasema uovu utaongezeka.
It's the time where the scripture says the evil
Shall abound.
shall abound.
Mnakumbuka watu wa Mungu?
You guys remember the scripture.
In the last days evil shall abound.
In the last days, evil shall abound.
Now who makes the evil abound?
Now, nani anasababisha uovu kuongezeka?
The devil.
Ni shetani.
Kwa hiyo uovu unapoongezeka, shetani anahusika.
So as evil abound, the devil is very much responsible for that.
Lakini ukumbuke, sio kwamba kila uovu una jina na una picha neno uovu.
Now remember, not every evil has a name or a picture that says evil.
Kwa hiyo usipokuwa na roho ya utambuzi hautaweza kujua ule uovu ambao huwa hauna rangi, hauna jina, wala hauna tabia zinazosema uovu.
So if you don't have a spirit of discernment, you will not ever be able to know or identify the evil that has no color, no behavior, or characteristic that says evil.
Hakuna uovu hatari kama ule ambao unajua kuvumilia, kukaa mahali pazuri, ukisubiri siku moja huko mbele ndipo ujifungue.
So there is nothing evil or dangerous than the type of evil that is very patient, that it knows that it's going to stay patient until in the future where it's going to reveal itself.
Ni watu wachache sana wanaweza wakaugundua mapema na wakau cut off.
There are very few people who can identify that type of evil very early on and cut it off.
Unahitaji Roho Mtakatifu wa utambuzi.
You need a spirit of discernment.
Sizungumzii haya makelele yetu ambayo kitu kinaweza kikafanya katabia fulani ukatamani ku cut off.
I'm not talking about the normal casual.
Uko mbele kwa uhakika wa Roho Mtakatifu, sio akili yako.
You must have a spirit of discernment that when you see something, you identify that this is going to be a problem in the future, not with your own intelligence, but through the Holy Spirit.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nimesema Mungu atusaidie sana.
I say, may God help us.
Ninataka kuanza kwa haraka, ninataka nikupatie vitu vitano vinavyoweza kukusaidia kujilinda na mahusiano ya namna hii ya kishetani.
So I want to hurry up. I want to give you 5 strategic things that can help you to protect yourself from this relationship with the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu nawaona mko very serious.
I thank God because I can see that you are very serious.
But I need you to talk back to me.
I want you to talk back to me. Nataka ongee back.
Alafu ukiwa serious usikunje uso. I want to see you smile.
And if you're serious, don't frown. I want to see you smile, please.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mimi huwa najitahidi nisiwe serious sana kwa sababu sina sura nzuri kama wengine. Unajua watu wenye sura nzito kama sisi, ukiongeza na userious kidogo unaweza ukatisha mtoto akalia.
So I try very hard not to be serious all the time because I'm not that handsome. Because if you're not handsome, you really have to show your face that you're smiling.
Kwa hiyo kwa wale wenzangu ambao unajiamini kwamba sio handsome sana, jitahidi usiwe serious kupita kiasi.
So for those who think you're not very handsome, try not to be very serious.
Utamtisha mchungaji.
You're going to make pastor be afraid of you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mwangalie jirani yako.
Look at your neighbor.
Mwambie you handsome.
Tell your neighbor you are handsome.
Alafu muulize, are you handsome?
And ask them, are you handsome? Mama.
Kwa akina mama mwambie you are beautiful.
For the mama, tell you're beautiful.
Jamani, si unajua tumeendelea kule Kigoma, wakati mwingine kuna watu wengine Kiingereza hajui, anaweza kumwambia mwanamke you are handsome.
You know, in Kigoma, they don't know English, so they will say to a woman, you are handsome.
Na mimi simaanishi Kigoma pia, hata Upareni kule kwa kina Gidi, kwa kina Elder Gladys kule.
I mean, not only Kigoma, even Upareni, people say you're handsome.
Hata Unyakyusani Mbeya nimewasikia wengine pia.
Even in Nyakyusa, Ukomera, they also say the same thing, you're handsome to a woman.
Tena Wanyakyusa wana ujasiri zaidi kwenye ndani ya makosa, anakuwa na ujasiri ndani ya makosa.
Now, even Nyakyusa, they're very bold. Whenever they make mistake, they pretend like they have not made mistake.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Ninampenda mtu ambaye anakuwa ana ujasiri wakati anakosea.
I love someone who is bold when they make mistakes. They act like they have not made mistakes.
Amen.
Amen.
Mambo matano yanayoweza kukusaidia kujilinda na muunganiko, usaidizi na mahusiano yenye mkakati wa kishetani.
So 5 things that can help you to protect you from satanic connection and strategic relationship.
Nitarudi kwanza kuelezea vizuri matatizo ya muunganiko, usaidizi na mahusiano yenye mkakati wa kishetani.
I'll come back to explain again this about satanic connection and strategic relationship.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Cha kwanza kabisa ni maelezo marefu sana, lakini cha kwanza kabisa lazima upambane, ukifanyie kazi, ukishike, ukitende kazi.
So the first thing, you got to fight and work really hard to work on it.
Nitakisoma kwa Kiingereza, mtasaidiana na dada Tuma kukitafsiri kwa Kiswahili.
Okay?
Inasema accepting warnings and corrections from parents.
Kukubali maonyo na masahihisho kutoka kwa wazazi.
Sio tu wazazi peke yake, lakini pia kutoka kwa spiritual guardians,
Not only parents, but also spiritual guardians.
good friends,
Marafiki wazuri.
especially spirit-filled friends.
Especially wale marafiki ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu.
Kwa nirudie tena, accepting warnings and corrections
Kukubali maonyo na masahihisho
from parents,
kutoka kwa wazazi,
spiritual guardians or pastors,
kutoka kwa viongozi wa kiroho au mapastors,
good friends,
Marafiki wazuri,
Especially spirit-filled friends.
hasa hasa wale marafiki ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu. Hallelujah.
Now, unapokubali maonyo na kukemewa kutoka kwa wazazi, lazima kwanza wazazi nao wawe wanajielewa.
So as you accept corrections from parents, those parents first must know themselves.
Si ni kweli?
Isn't that the truth?
Yes, sir.
Halafu pia hata unapokubali maonyo na kukemewa na spiritual guardians au pastors, lazima uhakikishe kwamba wanakuambia kitu ambacho kinasema kwenye neno au kinatoka kwenye uzoefu wa utumishi wao.
Now also, as you accept warning and spiritual corrections from pastors or leaders, spiritual leaders, you also must know that they are also getting these corrections from the Word of God.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakati mwingine mama aliyekuzaa,
Sometimes the parent who gave birth to you, or father who gave birth to you, or a parent who raised you,
baba aliyekuzaa, mzazi aliyekutunza anaweza akakupatia maonyo na kukukemea,
can give you warning or correction,
lakini ikawa haiendi sawasawa na neno la Mungu.
but those corrections or warning cannot be in line with the Word of God.
Utahitaji hekima ya Mungu kutafuta namna ya kukataa.
You will need wisdom from God on how to reject or refuse what they're telling you.
Narudia tena, utahitaji hekima ya namna ya kukataa mashauri ambayo sio neno la Mungu.
You will need wisdom from God to reject or not to accept.
Ninasema hekima kwa sababu unataka kutunza heshima ya mzazi.
I say wisdom because you want to protect your parents'
Heshima ya mzazi. Respect.
respect. Oh, you want to protect your parents' respect.
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Kwa hiyo lazima uone hekima ya namna ya kukataa.
So you must have wisdom on how to reject or refuse what they're saying to you.
Lakini wakati mwingine mzazi au huyu mlezi anaweza akakupatia ushauri ambao ukacontradict, ukatofautiana na wa mchungaji.
But sometimes your spiritual parent can give you advice that can contradict to what your spiritual parent told you.
Lazima uwe unajua kusikiliza.
So you must know how to listen or to hear.
Mzazi akikupa maonyo au akakukemea kinyume na tofauti na mchungaji au mzazi wa kiroho,
So if your natural parent warn you about a behavior that is contradictory to your spiritual parent,
unahitaji tena roho ya utambuzi ili ufuate kile ambacho mchungaji au mzazi wa kiroho anakueleza. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji kujua kwamba hata mzazi wa kiroho naye anakuambia ambacho ni neno la Mungu.
so you must need wisdom from God to tell you, because also a pastor or a spiritual parent is also giving you a warning from the Word of God.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Are we together?
Haleluya. Kwa hiyo ikitokea contradiction anapokukemea mzazi wa kiroho au anapokukemea mzazi wa kawaida
Hallelujah. So if there is any contradiction, if a natural parent warn you,
au marafiki wazuri,
or good friends warn you,
na wengine ni vijana wetu hapa ndani,
and some of us are our youth here in this our sanctuary,
lakini sisi wengine ambao ni wafanyakazi makazini au majumbani, tuna marafiki tunawaamini sana.
but also us at home At work, we do have friends whom we trust very much.
Na inakuwa ngumu sana pale ambapo una rafiki ambaye huwa pia anakusaidia
Now, it's very hard when you also have a friend who also help you.
kiasi kikubwa sana, anakusaidia
Now, this particular friend help in a very bigger way in your life.
kiasi kwamba hata ukiwaza kumpoteza unaona uta struggle kimaisha.
Into a point where the thought of losing that friend, you feel like you're going to struggle in your life.
Mtu wa namna hii anakuwa ana nguvu kiasi fulani kwenye maamuzi yako.
This type of person have power in your decision making.
Kwa nini? Kwa sababu anakusaidia.
Why? Because they help you.
Wangapi tunajua kwamba misaada ina nguvu sana?
How many of us know help have power?
Afrika Trump alikata misaada ya kutosha.
Now you know now Trump canceled every help that to Africa.
Tuliona namna ambavyo walianza kupita kwenye moto
Now you saw how they were struggling because of that.
na viburi vilipungua vya wengi.
And even pride had to go down to many people.
Mnasikia watu wa Mungu?
You guys hear?
Kwa misaada ina nguvu.
Now aid has a lot of power.
Kwa hiyo ukiwa na mtu ambaye anakusaidia sana mpaka amekuwa na nguvu ya ushawishi,
Now if you see you have someone who truly help you so much in your life and they have power in their decision making.
anaweza akakushauri kitu ambacho kina contradict na mchungaji na kina contradict na neno la Mungu.
They can advise you and advise that contradict with your pastor and with the word of God.
Unahitaji hekima ya kumkatalia.
You need wisdom to say no to that person.
Nisichukue muda mrefu hapo.
Let me not take too much time on this.
Kuna mistari kadhaa katika hiyo point ya kwanza.
And now, there are a few scriptures on that one.
Mstari wa kwanza tunaweza kuusoma, tunaufahamu wengi, ni Methali, Proverbs 4:23 to 27.
Now, this scripture most of us know is Proverbs 4:23 to 27.
Again, Proverbs 4:23 to 27, Dada Tuma atafungua.
Again, it's Proverbs chapter 4, verse 23 to verse 27, and Dada Tuma is going to help us.
Alafu Pastor Nnunu atafungua Proverbs hiyo hiyo lakini 28 verse 9.
Pastor Nnunu is going to read Proverbs 28, verse 9.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alafu Doris atafungua tena Psalm chapter 1 verse 1 to 3.
And Doris is going to read Psalm chapter 1, verse 1 to 3.
Kumbuka hii ni mistari inasisitiza au ina support point ya kwanza.
Remember, these scriptures support our first point.
Muda umenikimbia sana watu wa Mungu, nitapenda kwenda kwa haraka kidogo.
Okay, we have to hurry up, guys. Come on.
Nataka tusome sasa ile Proverbs 4:23-27.
Now, okay, Dada Tuma.
The book of Proverbs, chapter 4, verse 23 to 27.
Aha.
The word of the Lord says, "Keep your heart with all diligence, for out of it are the issues of life." Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Above all else, guard your heart.
Kupita yote, linda moyo wako.
Yes, sir. Put away from thee a forward mouth and perverse lips, put far from thee. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali na wewe.
Aha. Endelea. Wangapi huo?
Mstari wa 24. We are going to verse 25.
Endelea. Aha.
Let your eyes look right on and let your eyelids look straight before you.
Aha.
Macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawasawa.
Tuishie hapo. Mistari hiyo nimekupatia ni ya kusoma kwa sababu muda unakimbia.
So let's stop there.
Amen.
The scripture I gave you, that's we're going to end there because our time is running back.
Unakuwa mwangalifu na kukemewa au kukubali mashauri au kukubali kurekebishwa na mtu ambaye haangalii kulinda moyo wako.
You have to be very careful to be corrected or to be warned with someone who does not look at your heart.
Ya, Haongei hata kwa hekima.
Or who doesn't even use wisdom to speak.
Nazungumza maneno makubwa sana.
Now I'm speaking very, very powerful words here.
Nasikitika sana unapokuwa unayasikiliza kama mafundisho mengine.
And I'm very sad when you just taking them lightly.
Kuna kitu naweza nikataka kukwambia,
There is something I want to tell you.
lakini kwa sababu nafahamu ya kwamba unalinda moyo kama mimi ninavyoulinda moyo,
Because I know that you protect your heart as I protect my heart.
lazima niwe na namna ya kukwambia yenye hekima.
So I must have wisdom to speak to you.
It's very, very, very crucial.
This is very, very crucial.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Lakini Proverbs 28:9,
Now, Proverbs 28:9.
Pastor Nnunu atasoma katika jina la Yesu.
Amen, Pastor Nnunu.
Tutakwenda haraka kidogo when you hear this.
Okay, we're going to move fast.
Wewe uko tayari?
Yeah.
Disco.
Yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
Unasikia pale nimesema accepting, nakumbuka point nasema you to protect yourself.
My point was kujilinda we mwenyewe.
Unapojilinda wewe ili usipatwe na usiingie kwenye muunganiko, usaidizi na mahusiano yenye mkakati wa kishetani.
Protecting yourself so you don't enter into satanic connection and strategic relationships.
Namba moja is accepting warnings and corrections.
So cha kwanza ni kukubali marekebisho au maonyo.
Lakini tunasoma tena Pastor Nnunu, unasemaje tena hapo? Unasema
Pastor Nnunu, what are you saying?
Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
One,
One who turns away his ear from hearing the law, even his prayers is an abomination.
kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukapewa mashauri ambayo ni neno yanatoka kwenye neno au sheria ya Mungu,
sometimes you must be given advice that is from the Word of God.
lakini kama umejaa mipango yako sana,
But if you have your own plans, full of your own plans,
umejaa wewe sana, na umeshajenga tayari mengi kwenye hilo,
that you are full of yourself, and you have already built already from that,
na umeshawaambia watu wengi kuhusu hilo,
and you already told a lot of people about that,
Supreme Court wakikataa kwamba taarifa hamna tena,
and if Supreme Court refused that there is no more tariff,
wewe ni Mkristo lakini utatukana.
now I know you are a Christian, but you're going to curse.
Utatukana Supreme Court, utatukana yeyote anayekusumbua, kwa sababu umejenga pale na hukujali sheria.
You're going to curse Supreme Court, and you're going to curse anybody else who bothers you, because you have built right there, and you did not care about the law.
Usijenge kitu ukaupandisha juu ukaignore sheria,
Don't build anything and bring yourself up and ignore the law.
sheria ya nchi au sheria ya Mungu,
The law of God or the law of the country.
kwa sababu somewhere somehow is going to catch up with you.
Because it's somewhere, somehow, it's going to catch up with you.
Ni mbaya sana ukiletewa wakati ulishajenga juu sana.
It's very terrible when it's brought to you when you've already built yourself all the way up.
Most likely utakataa.
Most likely you're going to refuse that.
Na tumesoma kwamba inasema nini tena, tuwe sharp kidogo.
We read again. What did we say one more time?
Yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala zake ni chukizo.
Aha. Aha. Kiingereza, let's go fast.
One who turns away his ear from hearing the law, even his prayer is an abomination.
Tunasikia neno la Mungu, watu wa Mungu. Are you following me?
Hallelujah. Yes.
Yes, sir.
E powerful.
I wish I had more time.
Natamani ningekuwa na muda zaidi.
Just this one point.
Just e point two here.
Hakuna kitu dangerous like living a life that you don't have nobody to correct you.
Hakuna kitu cha hatari kuishi maisha ambayo hakuna mtu yote kukusahihisha wewe.
I'm not very quick to blame you.
Ambao ni rahisi sana kukulaumu wewe.
No, I'm not very quick to blame you.
Oh, mimi sio rahisi sana kukulaumu wewe.
Sitaki kuwa mwepesi kukulaumu.
I don't want to be very quick to blame you.
Kwa nini? Kwa sababu wengine wanaotaka kukurekebisha ni kwa interest zao wenyewe.
Because some people who want to correct you is for their own interest.
Wengine ni kwa mipango yao wenyewe.
Well, some people is for their own plans.
Wengine wivu.
Because some other people it's just jealousy.
Kwa hiyo siwezi kukulaumu, lakini lazima uwe na mtu ambaye anaweza kukucorrect.
I cannot blame you, but you must have someone who can correct you.
And you are able to accept correction and warnings.
Na unaweza kukubali hayo marekebisho na hizo na
Bwana atusaidie sana.
maonyo.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Mungu akubariki, unajitahidi sana. Grace, Monday to Friday to Saturday, masaa mengi anaongea Kiingereza kazini na kila mahali. Watu wa Mungu lazima uelewe kwamba ukiwa una masaa mengi unafanya lugha moja
People of God, you got to understand if you're spending so much time speaking one language for many, many years,
kwa miaka mingi, whether you like it or not,
whether you like it or kama unapenda au haupendi,
utaanza kupoteza maneno ya Kiswahili
you're going to start losing those Swahili words.
au utapotea maneno ya Kiingereza.
Or you're going to lose your words in English.
Right.
Kwa hiyo utakuta maneno mengine unachanganya.
So sometimes you feel as if you're mixing up words.
That's true. Yes, sir.
Very true.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Twende point ya pili.
Let's go to our second point.
Hii nayo tena ni the same thing.
This is the same, ni point ile ile ambayo nimeisema.
Hii inakusaidia
This point is going to help you to protect you.
kukulinda na muunganiko, usaidizi na mahusiano yenye mkakati wa kishetani.
It's going to protect you from satanic connections and strategic relationships.
Inasema hivi, wisdom, knowledge and understanding
It says hekima, maarifa na ufahamu
shall be in you.
ni lazima iwe ndani yako.
Wisdom, knowledge and understanding
Hekima, maarifa na ufahamu
must be in you.
ni lazima iwe ndani yako.
Nisirudi kukwambia how do you gain wisdom, knowledge and understanding,
Na sitaki kurudia tena huko kukwambia jinsi gani unapata hiyo wisdom, knowledge and understanding.
kwa sababu tulishafanya hilo somo tayari.
Kwa sababu we already discussed about that lesson already.
Lakini tusome mistari michache.
But we are going to read a few scriptures.
Tusome hacho mstari mmoja tu kwa sababu ya muda.
We are just going to read one scripture because of time.
Proverbs 4:7 to 9.
Proverbs chapter 4, verse 7 to verse 9.
Dada Tuma atafungua Proverbs 4:7 to 9.
Proverbs chapter 4, verse 7 until verse 9.
Nataka usikilize huu mstari unavyosema, kukukumbusha tena umuhimu wa kutafuta kwa bidii kujaa hekima, maarifa na uelewa au ufahamu.
I want you to listen carefully so you can understand the importance of being filled with wisdom, knowledge, and understanding.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumpigie Mungu makofi.
Praise the Lord. Let's clap for Jesus.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Dada Tuma anakwenda kusoma tena.
We're reading the book of Proverbs, chapter 4, starting from verse 7 to 9. The word of the Lord says, "Wisdom is the principal thing.
Aha. Aha.
Therefore, get wisdom.
Aha.
And in all you're getting, get understanding.
Aha. Aha.
Exalt her, and she will promote you.
Aha.
She will bring you honor when you embrace her.
Aha.
She will place on your head an ornament of grace, and a crown of glory she will deliver to you."
Watu wa Mungu, yani sijui kama umesoma. Nilipokuwa nasoma nilitulia, nikawa napata picha mpya.
So people of God, I'm not sure if you read this scripture. When I was reading, I was very quiet and I started getting a new picture as I was meditating this word.
Hallelujah.
Soma kwa Kiswahili.
Methali mlango wa 4 kuanzia mstari wa 7. Bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Umtukuze naye atakutukuza. Atakupatia heshima ukimkumbatia. Atakupa neema kuwa kilemba kichwani na kukukirimia taji ya uzuri.
Hallelujah.
Rudia tena.
Mstari wa 7.
Bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Umtukuze naye atakutukuza, atakupatia heshima ukimkumbatia. Atakupa neema kuwa kilemba kichwani na kukukirimia taji ya uzuri.
Mungu nisaidie sana.
My Lord.
May God help us.
Huwa nasikitika sana nikiona watu wanachukulia swala la kujaa hekima, maarifa, uelewa, wanachukulia juu juu sana. Nasikitika sana.
I get very sad when I look at people who take lightly wisdom, knowledge, and understanding. It really saddens me.
Ukiignore wisdom,
Kama ukipuuzia hekima,
ukipuuzia hekima, ukapuuzia ufahamu, ukapuuzia uelewa,
if you ignore wisdom, knowledge, and understanding,
utajiaibisha.
you gonna make yourself embarrassed.
Nasema tena, utajiaibisha.
It will be very embarrassing for you.
Hata uwe na ujasiri wa namna gani, utajiaibisha.
It does not matter how bold you are, but you will be embarrassed.
Ngoja nikuoneshe namna ambavyo Mungu mwenyewe anaheshimu sana hekima,
Let me show you how God himself really value wisdom.
anaheshimu sana understanding.
He value understanding.
Ngoja nikuoneshe kidogo.
Let me show you.
Proverbs chapter 3 verse 9, verse 19.
Proverbs chapter 3, verse 19.
Tusome utulie uone namna ambavyo Mungu mwenyewe kumbe anathamini sana hekima, uelewa na maarifa.
So let's read and so you can see how God himself really value wisdom, knowledge, and understanding.
Dada Tuma anakwenda kusoma.
Dada Tuma,
The book of Proverbs chapter 3 verse 19.
Na atakasoma next time atakaposoma hahitaji kusema tena, mimi nakuwa nilisema tayari, wewe ni kusoma tu mara moja.
Aha. Okay. So, the Lord by wisdom founded the earth.
Stop right there. Yaani Mungu mwenyewe by wisdom
God himself by wisdom
he established the world.
ali establish, alijenga dunia.
Alijenga dunia. Who are you to ignore wisdom?
Wewe ni nani kupuuzia wisdom hii?
Mungu atusaidie sana.
May God help.
Natamani kusema maneno mengine mazito, lakini ngoja niishie hapo.
No, I really wish I could say more heavy words, but I'm going to stop there.
Kwa hiyo Mungu anasema kwamba by wisdom he founded the earth.
Kama Mungu akisema kwa maarifa alitambua dunia, alitengeneza dunia.
Alitengeneza. Mstari wa pili, next word.
By understanding he established the heavens.
Imagine Kiswahili chake hapo.
Kwa hekima Bwana aliiweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara.
Hebu ona, anasema kwa akili zake, na Kiingereza anasema by.
Understanding.
Kwa hiyo akili ni understanding.
So, brains is understanding.
Yes.
Kwa hiyo kwa understanding akafanya nini? Akaiweka misingi ya dunia.
Singi. Ndio.
Hallelujah.
Hakuwa anajijengea jengea, alikuwa anajenga kitu kitakachokaa milele.
Right.
So he wasn't just building anything. He was building something that will last for the lifetime.
Na kufundisha vitu vya msingi sana.
Yes, sir.
Hallelujah.
Hata katika mahusiano, ukitaka kujenga mahusiano ya muda mrefu sana,
Even in the relationship, if you want to build a relationship that will last forever.
never ignore wisdom, knowledge and understanding.
Woo! Hallelujah. Never ignore wisdom, knowledge, and understanding.
Hallelujah.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa hiyo anasema pale tukirudi tena tuliposoma Methali sura ya 4,
Now, if we go back as we read Proverbs chapter 4.
anasema hivi, anasema katika vitu vyote utakavyovipata, in all you're getting,
Now, chapter 4 says, in all whatever you're getting, pata hekima,
get wisdom, get knowledge,
Pata uelewa, pata ufahamu.
Get understanding. Akili. Amen.
Amen.
Lakini anaendelea, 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 anasema kitu kimoja kikubwa sana.
Amen. So he continues to say something that's so powerful.
Mstari wa 8 anasema huyu sasa, huyu hekima, huyu
So verse 8, this wisdom.
hekima, mstari wa 8 anasema atakufanya uwe, atakuexalt.
So verse 8, it says this wisdom is going to exalt her.
Let me say it correctly. Wewe ukimexalt huyu wisdom, ukimthamini na kumweka mahali pa juu na kumwona ni wa muhimu sana huyu wisdom,
So if you really respect and value this wisdom and put that in a very high position,
eti neno linasema eti atakupromote.
this word says it's going to promote you.
My God.
Jesus.
Kwa hiyo kumbe ninapodharau kuexalt wisdom,
So if I despise to exalt wisdom,
what is the negative of promote?
what's the impact of that?
Demotion.
Demotion.
That's it.
The consequences of that is demotion.
Yaani nakufundisha vitu vya muhimu sana.
I am teaching you very, very important things right now.
Huyu wisdom huyu, hata huo umekula ugali kiasi gani ukashiba sana,
This wisdom, even if you are full of ugali and just so full,
ukisikia kunahitajika wisdom,
if you hear that wisdom is needed,
weka kila kitu chini.
put everything down.
Mwite, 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 mwite.
Call that wisdom to you. Call wisdom.
Mstari wa 9 anasema tena sio tu kwamba atakupromote, lakini mstari wa 9 anasema kwamba eti he will place a crown of glory
Now verse 9, so he will place a crown of glory.
hata kwako, atakuwekea, will deliver to you.
Atakupa wewe crown of glory to you.
Mnanielewa watu wa Mungu?
People of God, do you understand?
Unajua kuvalishwa ile crown ya utukufu.
Now, do you quite understand being crowned with the glory? Crown of glory.
Hakuna kitu hatari kuwa mtu wa kiroho sana alafu una hekima.
It's something very dangerous to be so spiritual but no wisdom.
Inaniletea maswali namna gani Roho Mtakatifu anaweza akafurahi kukutumia na wakati una hekima.
It gives me a lot of questions. How can the Holy Spirit use if you lack wisdom?
Mnanisikia?
Do you hear me?
Kuna kahali ka kuchoka au kuzubaa au sijui ni nini.
There's a feeling of tiredness,
Satanic connections and satanic strategic relationships.
satanic connection, and satanic strategic relationships.
Kwamba ukijaa hekima utaweza kujua namna ya kufanya maamuzi.
Because if you're full of wisdom, you will know how to make good decisions.
Ninatamani kuendelea na hiyo point lakini ngoja niishie hapo.
I love to continue this point, but let me stop there.
Nimekupa vitu vizito sana.
I gave you so many powerful things.
Mungu atusaidie.
May God help us.
As much as we desire to be very spiritual,
Haijalishi jinsi gani tunatamani sana kuwa watu wa kiroho,
yani kiasi kile ambacho tunatamani kuwa watu wa kiroho,
the amount that we want to be spiritual people,
lazima tuhakikishe kwamba tunavyokuwa kiroho na hekima pia tuko tunapanda nayo.
we must make sure that as we are growing spiritually, we are also increasing in our knowledge.
Itakuwa mbaya sana tukiweka focus kwenye jambo moja tukaliacha ile ambalo linafanya kazi pamoja na hilo kubwa ambalo ni la kiroho.
It will be very bad if we just focus on one thing and leave and ignore something that really is important and help us in our spiritual growth.
Mimi ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa na afya nzuri sana.
Me, I'm one of those people who used to have very good health.
Nimetoka kijijini, nimekula vyakula vya kijijini sana.
I'm from the village. I ate very good food from the village.
Umasikini ulinipa afya njema.
I mean, poverty gave me very good life, very good health.
Tumekula maharage sana.
We ate a lot of beans.
Hatukuwa tuna sukari.
We didn't have sugar.
Kwa hiyo mimi sijawahi kutoa jino.
So I never have Toothache or remove tooth.
Nina ifika miaka 56 sasa, huu mwezi wa 6 hapa.
Now I'm going about to be 56 years old in June.
Nina watu ambao tunaweza tukamshukuru Mungu ambao hamjawahi kutoa jino. Nataka niwajue wenzangu jamani. Wenzangu hujawahi kutoa jino.
I mean, let's raise our hand for those who never lost their tooth. Raise your hands.
Na wala hilo jino hauna jino linakusumbua. Hujalitoa lakini haikusumbui pia.
And you have not removed any teeth, but you have no teeth that are hurting.
You see, it's one thing kulilinda usilitoe lakini linakusumbua sumbua.
It's one thing to protect from removing it, but it's still bothering you.
Ngoja nirudie tena, wale ambao una meno yote yapo, hakuna linalokusumbua, haujawahi kutoa, hebu ni wajue wenzangu.
Okay, those people who never remove their teeth and you have no toothache, raise your hand, including me.
Tuko wachache. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nimesema Bwana asifiwe.
I say praise the Lord.
Watu ambao mmetoa meno msijisikie vibaya, watu wa Mungu.
Now people who lost your teeth, don't feel bad.
Amen.
Praise the Lord.
Mwangalie mwenzako.
Look at your neighbor.
Mwambie unapendeza na meno yako.
You look very good with your teeth.
Ni jambo zuri Mungu anatusaidiaga, yanayosumbuaga yanaanzaga haya ya huku pembeni huku.
So God is so good because those ones who start hurting, they start from the back.
Angekuwa anaruhusu yanaanza ya mbele,
If God will allow the front teeth to go first, we're going to be,
basi tuishie hapo. Haleluya.
hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ni muhimu sana tujae hekima.
So it's very, very important to be full of wisdom.
Sasa tuende point ya tatu.
Now let's go to our third point.
Tunazungumzia vitu ambavyo vinaweza vikakulinda.
Now we are speaking about things that can protect you.
Prayer life guided with the word and spiritual guardians.
Maisha ya maombi ambayo yanakuwa yanaongozwa na spiritual, na neno, yanaongozwa na neno, yanaongozwa na neno na wazazi wa kiroho.
Neno, the word and spiritual guardians. Na wazazi wa kiroho.
Maisha ya maombi ambayo yanaongozwa na neno na wazazi wa kiroho.
Hiyo point ni ya muhimu sana.
That is a very important point.
Kwa sababu kwenye kuomba, kama unaomba na huna mzazi anayekulinda na kukufundisha na kukukemea na kukurekebisha,
So that is very important. But if you're praying and you don't have a spiritual parent to rebuke you, to correct you,
hautaweza kujua kuomba sawa sawa.
you will never know how to pray correctly.
Si ndio?
Is that the truth?
Ukiwa unapenda kuomba lakini hujui neno,
If you love to pray but you don't know the word,
hautaweza kuomba with effect.
you will never be able to pray with effective prayers.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Do you guys hear?
Kwa hiyo unahitaji kuwa na mtu wa kuomba, lakini kuomba with word, lakini pia unakuwa na spiritual guardians.
So you must also learn how to pray with the word, and also to have a spiritual guardian.
Kuna mistari hapo, muda umenikimbia, nataka tuende point ya 4.
I want us to go to fourth point.
Unahitaji roho ya utambuzi.
You need a spiritual discernment.
Discernment, spiritual discernment.
You need a spirit of discernment.
Unahitaji spiritual discernment
Unahitaji roho ya utambuzi,
kwa sababu watu wa Mungu nisikilize kwa makini, usipokuwa na roho ya utambuzi,
because if you don't have a spirit of discernment,
ninakwambia, I tell you from my heart,
nakwambia kutoka kwenye moyo wangu,
you will be deceived.
utadanganywa.
We are talking about satanic connections and strategic relationships.
Tunaongelea mikakati ya kipepo na strategic relationships.
Tuko pamoja?
Are we together?
To avoid these satanic connections and strategic relationships za kishetani, you need a prayer life guided with the word and spiritual guardians.
In order to avoid your satanic connections and this Strategic relationships, unahitaji sana prayer life that is guarded with the word of God and spiritual guardian.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nisichukue muda mrefu, tunafahamu umuhimu wa kudiscern,
Now we know the importance of having spiritual discernment.
kutambua, tunafahamu umuhimu wake, si ndio?
Tunafahamu umuhimu wa kuwa na upambanuzi.
Yaani unahitaji utambuzi mpaka hata prayer partner wako
You need a discernment even with your prayer partner.
akipitiwa, basi wewe ugundue kama hapa amepitiwa.
If your prayer partner goes on the other side, you also can feel or know that there is something wrong with my prayer partner.
You remember Peter?
Namkumbuka Peter?
Maandiko yanasema anamwambia Yesu, yani mimi nitakuwa na wewe kila mahali.
Peter told Jesus that I will be with you wherever you go.
Na ukumbuke Peter amekuwa yuko mbele sana kuwa mwanafunzi mwaminifu wa Yesu.
Now you remember Peter was the front line to be very faithful servant of Jesus.
Tunakumbuka watu wa Mungu, tunakumbuka vizuri.
You guys remember that? You guys remember well.
Lakini alipofika hapo akasema maneno ambayo Yesu akaona hapa hapajakaa sawa, akamwambia toka, rudi nyuma shetani.
Now you remember when Peter ended up saying the words that Jesus did not really like, and so Jesus told him, behind me, Satan.
Mnakumbuka kilichomwezesha Yesu kuona kwamba shetani ameingia katikati ya mahusiano yetu hapa ilikuwa ni utambuzi aliokuwa nao Yesu.
You guys remember that? And what enabled Jesus to know that devil has entered Peter is because he had spirit of discernment.
Hapa ni pagumu,
Here is very difficult.
hapa anasema ni pagumu.
I'm saying right here it's very difficult.
Wakati mnapokuwa katika kanisa
Once you are in the church
ukaweza kumgundua kuna mmoja shetani anamtumia,
and you can identify that somebody is being used by the devil, you must have spirit of discernment.
lazima uwe na roho ya utambuzi, kwa sababu shetani anapenda sana kukaa mahali ambapo kuna watu wengi, na yeye anapenda kujihudhurisha pale.
Because the devil loves to congregate where there's so many people, so he want to be among them.
Mnaamini hivyo?
Do you guys believe that?
Mnaamini hivyo?
Yes.
Kwa hiyo usipokuwa na roho ya utambuzi,
So if you don't have a spirit of discernment,
shetani akiamua kumtumia mtu yeyote,
if the devil decides to use any of us,
kidogo kidogo
just little by little,
anaweza akawa anakupitisha kusiko,
he can be taking you places you don't need to go.
anakujaza masikioni mwako vitu ambavyo hupaswi kujazwa.
Devil will fill your ears with things that you don't need to be hearing.
Mnasikia watu wa Mungu?
You guys hear me.
Kuna vitu ambavyo Mungu huwa hataki tuvijue kabla ya muda wake.
There are certain things that God does not want us to know before time.
Wakati anamuumba Adam na Eva akaweka bustanini,
When he was creating Adam and Eve and placed them in the Garden of Eden,
kuna mstari unasema kwamba Mungu aliwaambia, sasa ninyi mko uchi, kwa hiyo kaeni bustanini hapa. Kuna mstari unasema hivyo.
is there any scripture that we read that God told Adam and Eve, now you guys are naked, you're going to be in the garden?
Hivi mnanielewa watu wa Mungu?
Do you guys understand?
Hakuambia.
He did not tell them that.
Sio kwamba alikuwa hataki kuambia kwa sababu tu ni kitu kibaya kujua,
He did not just want to, did not tell them because it was a bad thing to tell them.
na hatuna ushahidi kwamba Mungu asingewaambiaga siku moja,
And we don't have any evidence that God would never tell them in the future.
lakini kwa wakati ule Mungu hakuwaambia kwamba wako uchi.
But at that time, God never told them that they were naked.
Shetani akaja akapata sikio la Eva.
So the devil came and got Eve's ear.
Mnakumbuka hiyo habari?
Do you remember the story?
Do you remember?
Yes.
The Satan came as a snake, but he was able to get hold of the ear of Eve.
Shetani alikuja kama nyoka, lakini aliweza kupata sikio la Eva.
Huwa anasema kila siku hakuna kitu muhimu sana. There's nothing important like protecting your ear.
Nawaambia kila wakati hakuna kitu muhimu sana kuliko kulinda masikio yako.
Mpaka kwenye wisdom kuna wakati mwingine kuna vitu hutaki kuvisikia before time.
Even in wisdom, there are certain things that you don't want to hear before time.
Shetani akamwambia Eva kuhusu tunda.
Now, Satan told Eve about the fruit. Eve.
Halafu alipomwambia wazo likakubali.
So as he told her, that's where the idea came.
Wakala tunda, wakapoteza utukufu, ndio wakaanza kugundua wako uchi.
So they ate the fruit, they lost the glory, and that's when they realized that they were naked.
Mungu anakuja bustanini kuwatafuta, hawaoni.
God came to the Garden of Eden to look for them. He couldn't find them.
Anawaita, wanasema wamejificha, nakumbuka.
He was calling them and they kept saying, "We are hiding." You guys remember?
Anawauliza kumetokea nini?
He said, "What happened to you?"
Wanamwambia tuko uchi.
They told him, "We are naked."
Anawauliza,
God asked them,
who told you?
"Told you you're naked?
Who told you?
Nani amewaambia mko uchi?
Mimi sikuambia,
I did not tell you that."
kwa sababu muda bado ulikuwa.
Because the time was not yet for him to tell them that they're naked.
Kuna vitu vingine haupaswi kuvisikia kabla ya muda.
There are certain things you're not supposed to hear before time.
Ndio maana ni muhimu kulinda sikio lako.
That's why it's so important to protect your ear.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Do you guys hear?
Uwe mwangalifu na mtu anayeongea ongea sana,
Be very careful with someone who talk a lot.
kwa sababu wanaweza wakasema vitu kwa sababu hawana discernment.
Because they can speak things because they lack spirit of discernment.
Discernment au utambuzi unakusaidia pia hata kujua useme nini usiseme nini, kwa sababu unatambua nisiseme hiki.
Discernment, it also help you to identify what to say or what not to say.
Mungu atusaidie sana.
May God help.
Tunaweza kumpigia Mungu makofi kidogo tena.
Now let's clap for Jesus. Hallelujah. Glory to God.
Are we learning something?
Yes. Tunajifunza kitu.
Sasa muda umeisha, ni saa 6:03.
Now time is up. It's 6:03.
Ni muda natakiwa nimalize,
I'm supposed to finish right now.
na nilikuwa bado sija kufundisha vitu vya muhimu vingine,
And I'm not yet to teach you very important things.
na najua unataka kwenda nyumbani,
And I know you want to go home.
najua una hali ya kuchoka.
And I know you're tired.
Nataka unifanyie favor moja tu, naomba usimame hapo ulipo.
Do me a favor, please. Just stand up for a quick second.
Wale unaweza kusimama, naomba usimame.
For those who are able to stand, please stand.
I want you to look at your neighbor.
Look at your neighbor.
Mwambie nakupenda, nafurahi kukuona.
Nakupenda. Nafurahi kukuona.
Mwambie na yule neighbor mwingine wa pembeni kule.
Now tell the other neighbor on the other side.
Tembea kidogo, nenda upande wa pili, mwambie yule neighbor mwingine nimefurahi kukuona.
Go to the other place and tell the other neighbor.
Mwambie umependeza, umevaa vizuri.
Tell the other neighbor of yours that you look very nice.
Mwambie ulikuwa wapi, mbona sijakuona siku nyingi.
Ask them, "Where have you been? I haven't seen you forever."
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord. Hallelujah. E.
Basi naomba urudi ukae tumalize sehemu ya mwisho.
Now let's come back to our seats so we can finish our last portion. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sipendi kwenda kwa haraka katika hii point nataka kumalizia,
I don't want to rush through this one last point.
lakini kwa sababu tayari muda umeisha hivi ninatumia muda wa mkopo,
So even though the time is up, I'm just using borrowed time.
nataka nifanye haraka kidogo.
I want to move a little quicker.
Nataka nimzungumzie Mfalme Suleiman.
I want to talk a little bit about King Solomon.
Nataka tuelewane kidogo tu, tuone namna gani hapa unaweza ukawa na mahusiano ambayo yana mkakati wa kishetani.
I want you to know how you can have a strategic relationship with the devil.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3 tutaanzia pale.
1 King chapter 3.
Tutaanzia mstari wa 3 mpaka wa 28, lakini hatutasoma mistari yote kwa sababu ya muda.
So we're going to start verse 3 to verse 28. We're going to skip because we don't have time.
Halafu tutakwenda tusome mstari wa 6 na wa 9.
Then we're going to read verse 6 to verse 9.
Halafu tutaendelea tu, lakini nataka turuke tufanye haraka kidogo.
And we will continue, but I want us to move quickly.
Kama umefika pale Wafalme wa Kwanza sura ya 3, tuanzie mstari wa 3.
1 King 3, verse 3.
Nataka unisikilize tu kwanza kwa haraka.
I want you to listen to me very carefully first.
Utasoma baadaye.
You are going to read later on.
Kumbuka Solomon alikuwa mtoto wa nani?
So Solomon was whose son?
Wa Daudi.
Yes.
Sawa, watu wa Mungu. Na Daudi alifanya kazi sana kumjaza huyu mtoto sheria ya Mungu na njia za Mungu.
And David worked really hard to fill the son with ways of God and wisdom of God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Najua umechoka.
Kuna hali fulani ya kuogopa kukupitisha huku, unaweza ukapoteza vitu vya muhimu sana, lakini nataka tu ujikaze kunisikiliza.
We are good. I want you to try, but we are good, Pastor.
Nazungumzia mahusiano. Si unaona hapa tulipo hapa ndani?
Now you see in here, I'm talking about relationships.
Hakuna mtu hana mahusiano na familia fulani, na mtu fulani, na watu fulani. Hakuna, kila mtu ana mahusiano fulani hapa.
There is no one here who does not have a relationship with family or friends of someone.
Mahusiano ni sehemu ya ubinadamu,
Relationship is part of human life.
ni muhimu sana.
They are very important.
Si tunaamini hivyo?
Now we believe that
Mahusiano ni muhimu sana,
relationships are very, very important.
na shetani anapenda hapo.
And the devil loves that.
Aliyeanzisha mahusiano ni Mungu.
Now God is the one who the originator of the relationship.
Alianzisha mahusiano kwa ajili ya utukufu wake.
He set a relationship for his glory.
Bwana asifiwe sana. Na shetani akaona mahusiano akasema hapa hapa.
Praise the Lord. Now the devil saw a relationship, he said right here.
Kwa hiyo shetani naye anaweza kukuletea mahusiano ukayafurahia sana.
Now the devil can also bring you a relationship and can make you very happy.
Kumbe anakuletea mahusiano kwa lengo la kukuharibu wewe.
But with intentions of ruining you.
Mungu atusaidie sana.
May God help you, help us.
Solomon ni mtoto wa mfalme.
Now Solomon is the son of a king.
Tunasoma hii habari kutoka kwa Wafalme, kitabu cha Wafalme wa kwanza.
Now we are reading from the first king.
Mstari wa 3 tunakiona kitu cha kwanza, tunakiona Mungu anamtokea Solomon kwa mara ya kwanza. Mstari wa 3, endelea.
Now, verse 3, we see that God appears to Solomon for the first time.
Mstari wa 5 mpaka wa 5 hapo unamkuta Mungu anajitokeza kwa Solomon kwa mara ya kwanza.
Now from verse 3, we see that God appears to Solomon for the first time.
Anamwambia maneno ya muhimu.
And God is saying very, very important words to Solomon.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini ukiendelea mbele,
But as you continue to read,
mstari wa 6,
verse 6,
Mungu baada tu ya kujitokeza kwa Solomon,
God, right after he appeared to Solomon,
mstari wa 5 anamwambia sasa niombe chochote unachokitaka.
verse 5, God said, ask whatever you wish.
Mstari wa 6 mpaka wa 9 ukisoma unakuta Solomon anamwambia Mungu, nipe moyo wa hekima.
From verse 6 to verse 9, Solomon is asking God for wise heart.
Kiingereza inasema the heart of understanding.
Kwa Kiingereza Biblia inasema moyo wa uelewa.
Natamani nipate masikio yako yote.
I really desire to hear, to have all your attention.
Si mnakumbuka tumesoma Proverbs chapter 3
Now you remember we read Proverbs chapter 3, verse 19.
verse 19 kwamba kumbe Mungu hata katika kuumba dunia,
That God, even in creating the world,
yani aliona umuhimu wa hekima.
he saw the importance of wisdom.
Hata kuumba dunia na kuiweka, alitumia hekima, akatumia akili.
Even in creating the world, he used wisdom, he used knowledge.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akatumia understanding.
He used understanding.
Kwa hiyo ukiwa ni mtumishi wa Mungu,
So if you're a servant of God,
huwezi kujifanyia fanyia vitu kwa sababu umejaa roho na huweki akili.
you cannot just do things because you're full of the Spirit, but we are not using your intelligence.
Tutajiaibisha.
It's very embarrassing.
Solomon mstari wa 6 mpaka wa 9 anaomba the heart of wisdom, my God.
Solomon, mstari wa 6 hadi wa 9, he's asking for the heart of wisdom.
Anamwambia Mungu, hawa watu ulionipa wa kuongoza ni wengi sana, wenye sifa mbalimbali, nitapata shida kuwaongoza. Naomba unipe moyo wa kuelewa na kuweza kufanya kazi ya kuwaelewa watu hawa, kuwaongoza.
He said, the people you have given me to lead is so many of them. They have different background and different behavior. So I would need an understanding heart for me to be able.
Mstari wa 10 mpaka wa 13 Mungu anampa maombi yake.
So verse 10 to 13, God give him the desire of his heart.
Tena ukisoma umetulia, sio tu kwamba alimpa moyo, kwa sababu mimi na wewe ninavyojua
Not only he granted him the heart of his desire.
na hizi bills tunazolipa kila siku,
Me and you, we have all these bills we pay daily.
Mungu anakuambia niombe unachokitaka.
And God asks you, ask me whatever you please,
Na mortgage na kutoa jasho.
and your mortgage is making you sweat.
Hata uwe unaumwa kiasi gani huwezi ku call off.
Even if you are sick, you will never call off.
Maana cheki namba ulishazijumlisha tangu mwanzo.
Because you have already added all your checks.
Unasubutu ku call off.
And you cannot afford to call off.
Alafu Mungu anakutokea, anakuta unajua hata gari bado unailipia.
And God appeared to you and he knows even you have a car payment.
Naipenda sana nchi, tuna mikwala.
I love this country because,
Tunaendesha magari ya thamani sana.
I mean, we drive very expensive cars in America.
Lakini usisubutu ku miss payment.
Don't you dare to miss your payment in America.
Ndio utamjua mwenye gari ni nani sasa.
Then you will know who really owns that car.
Mwangalie mwenzako, mwangalie mwenzako.
Look at your neighbor.
Mwambie,
Say,
Navyojua Mungu akitokea hapa mama Eugenie, Mungu anakuambia niombe, au akinitokea akiniambia niombe unachokitaka.
So I know if God appears to you, Mama Engineer, God asks me, ask me whatever you please.
Mimi sijui wewe, lakini mimi moja ya vitu vinanipaga kazi na kuwa attentive ni mortgage.
I'm not sure about you, but one thing that really make me very attentive is my mortgage.
Nitamwambia Mungu
I'll tell God.
tulipe kwanza baadaye.
I tell God, listen.
Ya, nimechoka kweli. Tulipe kwanza pale, tulipe.
I tell God,
Na kuabudu Bwana na kupenda Bwana.
I mean, for real.
Wewe ni mkuu, tulipe pale.
Period.
Hakuna kama wewe, tulipe pale. Lakini
Like, for real, we're going to tell God we got to pay that mortgage. That I love you. There's no one like you.
wewe unajua utamwambia nini?
You know yourself what you're going to tell God if it appears to you.
Mwingine inawezekana sio mortgage.
Some of you might not be mortgage is your problem.
Unaweza kumwambia Mungu, huyu mume niko naye huyu.
You might say to God, the husband I have right here, my husband.
Naomba Mungu asisikie, lakini huyu ni tatizo huyu.
God, I pray that he cannot hear me, but he is the problem.
Mimi sijui utaomba nini.
I'm not sure what you're going to ask God if it appears to you.
Solomon akasema, mimi naomba unipe moyo wa maadili, understanding heart.
So I don't know what you're going to ask God, but Solomon asked, give me understanding heart.
Sitaki kumsema basi sana, labda niseme Elder Gladys. Labda Gladys nisimseme, labda mseme Halima. Halima, nimtumie Halima.
Let me not use it, Pastor Nnunu and Gladys. Let me use Halima.
Halima yuko vizuri sana maadui zake.
Halima is very good with her enemy.
Kwa hiyo akiulizwa unapenda nikufanyie nini?
So if God asks her, what would you like for me to do for you, Halima?
Anaanza kulia Halima na
Halima has a good number of enemies, so she might be saying, oh, with crying, kill every single one of them, all of them.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Solomon anaomba, anasema nipe tu moyo wa hekima.
Solomon prayed and said, give me understanding.
Yaani hukuniomba utajiri
God said, what? You did not ask for richness?
au hukuniomba pesa.
You did not ask me for money?
Sasa watch this. Sasa ngoja nikuonyeshe kazi.
Let me show you this.
Nitakupa ulichokiomba
I'm going to give you what you asked for.
na utajiri juu yake.
On top of that, I will add you rich.
Kuna vitu unaweza ukamwomba Mungu kwa ajili yake yeye Mungu,
There's some things you can ask God for God himself.
ukamweka Mungu mbele, sio shida zako.
You can put God first and not your own problems.
Anajua shida zako kabla hujaomba, Biblia inasema.
He knows your problem before you pray. That's what the Bible says.
Kwa hiyo anajua namna ya kukusaidia.
So he knows how to help you.
Ukiweka yeye mbele kwanza, yeye anajua namna ya kuja kushughulika na ya kwako.
If you put him first, he knows how to come and deal with your problem.
Anampa Solomon utajiri ambao hawakuwaza.
He gives Solomon richness that he didn't even ask.
Ukiendelea kusoma huko mbele, mstari wa 20 na 25, utakuta mpaka walikuwa wanakuja watu kutoka mataifa mbalimbali,
If you keep reading, verse 24, 25, you find that even people from other nations, they used to come.
wanamletea gold na silver.
They used to bring him gifts, gold and silver.
Alikuwa tajiri sana,
He was very, very rich.
vitu ambavyo hakuviomba.
The things that he never asked for, he only asked for one thing.
Aliomba kitu hiki. Ayayayayayaya. Kuna namna fulani bwana, tukimuomba Mungu kitu sahihi,
Hallelujah.
There is a way that if you ask God for the right thing,
bila kujua kumbe nyuma ya kitu hiko kumeunganika vitu vingine.
without knowing behind that thing there are connected to other things, I pray for you in the name of Jesus Christ to give you a discerning spirit, to know how to pray before him.
Na kuombea Mungu katika jina la Yesu Kristo akupatie utambuzi, ujue vya kuomba mbele zake, vitu ambavyo vimeunganika na vingine ambavyo huvisemi.
The things that are connected to the things that you are not saying.
Maana Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo.
Because God is not human that he lies.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Mpige Mungu makofi katika jina la Yesu.
Clap for Jesus. Hallelujah.
Lakini mstari wa 14 na 15,
But verse 14 and 15,
Mungu anamuonya,
God warns Solomon.
usimpe mtu mafanikio bila maonyo.
Don't give anybody success without warning.
Tunawapatia watoto wetu pesa,
We give our children money and we give them very good life.
tunawapatia maisha mazuri, tusiwanyime maonyo.
Don't deny them warning.
Mnasikia watu wa Mungu?
You hear me, people of God.
Unaweza kuwa unapata unasali kanisa zuri, linakupa injili raha,
You might be going to a very good church to pray. That gives you a very good preaching.
injili inayokufanya ujisikia vizuri, lakini lazima kuwa kuna maonyo pia.
The preaching that make you feel good. But that gospel must have warning behind it.
ANBC unayapata maonyo.
ABC, you get the warning preaching.
Pastor Nnunu akishika maiki, tunasikia habari yetu sisi sote.
When Pastor Nnunu hold the mic, we all hear our thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Unatamani kutoka nje, huwezi kutoka nje.
You wish you could walk outside, but you cannot really walk outside when she's preaching.
Nasema uongo, nasema ukweli?
Am I telling the truth?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huwa haangalii unafananaje,
Pastor Nnunu does not look how you look like.
anakuambia unachopaswa kukisikia.
Now she tells you what you need to hear.
Hebu tumpigie Mungu makofi kwa jina la Yesu Kristo.
Now let's clap for God. Hallelujah. In the name of Jesus Christ.
Mungu anampatia maonyo, anamwambia
God give warning. He's telling Solomon.
sasa, kama utatembea katika njia zangu.
He said, if you walk in my way,
Soma mstari wa 14 na 15 pale, ili tusikose tuelewe kidogo.
and if thou wilt walk in my ways, to keep my statutes and my commandments, as thy father David did walk, then I will lengthen thy days.
Aha. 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 Ayayayaya. Ayayayaya. Kumbuka amempa utajiri wote, anambariki sana, lakini anamwambia kumbe, unajua unaweza ukapatiwa mafanikio.
Remember, he was given all the richness. Remember, you can be granted success.
Alikuwa amepewa kila kitu isipokuwa kimoja,
He was given everything except one thing.
siku nyingi za kuishi.
Length the days of his life.
Mungu anamwambia, na Mungu anatambua kuna kitu anasema ukitembea sawa sawa hata siku zako nitaziongeza.
Now the Bible says, if you walk right in my ways, even your days will be lengthened.
Katika jina la Yesu Kristo nakuombea Mungu akuongezee siku za kuishi.
In the name of Jesus Christ, I pray that God will lengthen your down number of your days.
Tena sio siku zenye machungu, bali ziwe siku za raha.
Not difficult days, but happy days.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, may God give you happy days and increase the healthy life.
Bwana akupe siku za furaha, akuongezee miaka yenye afya, uwaone watoto wako na wajukuu wafurahie.
So you may see your children and your grandchildren in the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo. Akuponye magonjwa katika jina la Yesu.
May he heal you in the name of Jesus Christ.
Akuponye magonjwa kwa jina la Yesu.
May he heal you in the name of Jesus Christ.
Akuponye magonjwa kwa jina la Yesu.
May he heal you in the name of Jesus Christ.
Hata yale magonjwa usiyoyajua na yaamuru kwa jina la Yesu yatoke ndani yako.
Even the one you don't know, I command them to come out of your body in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Mstari wa 16 mpaka 28, Mungu anamsogeza baada tu ya kumpa ule moyo wa hekima.
Now, verse 16 to 28, now he's moving him closer after granting him the wise wisdom, I mean the wise heart.
Tulia vizuri usikiliza. Anampa tu mtu wa hekima, amemwambia Mungu nipe moyo wa hekima, anampa moyo wa hekima. Mstari wa 16 mpaka 28 hapo anamweka kwenye mtihani.
So he asked for a wise of wisdom, a understanding heart. He was granted that, but after that, he's taking him through the exam, examination.
Ni hapa ndipo unakuta ile habari ya wanawake wawili walikuwa wanaishi pamoja, wamelala, mmoja akalalia mtoto wake akamuua usiku.
So now here you find the story about two women, which one slept on their child and killed the child.
Kumbuka walikuwa wanaishi pamoja.
Remember, those women used to live together.
Mmoja akamlalia wa kwake usiku akamuua.
One of the ladies slept on her child and killed her child at night.
Ni hapa ndio unakuta ile habari.
Now this is where you find the story.
Nafupisha, wakaenda kutafuta Kusuluhisha kesi kwa mfalme.
Now they went to the judge, to the king, to try to solve this problem.
Solomon walikwenda kwa Solomon kuomba awatatulie tatizo.
Now they went to Solomon to ask Solomon to solve this case.
Huyu aliyechukuliwa mtoto anamwambia mfalme, naomba unisaidie, mimi na mwenzangu tulikuwa Biblia inasema tena wao walikuwa harlot, walikuwa malaya.
The Bible says that these women are prostitutes. Now they come to Solomon.
Walipata watoto.
They prostitutes have babies.
Huyu mmoja amelalia wa kwake kamuua, akaamka usiku akachukua maiti ya mtoto wake akampelekea mwenzake, akachukua yule mtoto wa mwenzake mzima akajiletea yeye.
So one lady who slept on her child and died, she took her dead baby and put it to another lady who did not have whose baby was alive.
Yani hapo peke yake kuna injili tu peke yake hapo.
Now right there, there's a gospel right there.
Wako watu wameharibu vitu vyao.
Now there's some people who destroy their own thing.
Wako watu wameharibu sifa zao.
There are people who destroy their own behavior.
Wanatafuta sasa namna kuchukua za kwao wakuwekee wewe, alafu wachukue ya kwako wajiwekee wao.
They have destroyed their own image. Now they're trying to take their bad image put on you and take your good image and put on them.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana akulinde.
In the name of Jesus Christ, may God protect you.
Kwa jina la Yesu Kristo Bwana akulinde.
In the name of Jesus Christ, may God protect you.
Katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu ikufunike.
In the name of Jesus Christ, may the blood of Jesus protect you.
Mpigie Mungu makofi.
In Jesus' name.
Wanafika kwa mfalme, anamwambia mfalme, naomba utusaidie, huyu mama tulikuwa tumelala, akalalia mtoto wake akamuua, akaja usiku akamchukua wa kwangu akajiwekea yeye, mimi akaniwekea maiti.
So they go to the king and they say, King, this lady took her dead baby and took mine who is alive.
Muda umenikimbia, muda umenikimbia. Mfalme anaangalia, anasema huyu mfalme anaangalia wale watoto, huyu mmoja ambaye aliua wa kwake, na unajua tabia yake ndani ni kishenzi kishenzi.
So King was looking at them and looking at the children and the child who is dead and the woman who killed their own child. Because she's already crazy. She killed her own child.
Mfalme akafikiria namna ya kutafuta kujua mwongo ni nani. Unajua siku zote kuna mwongo mahali, kuna mwongo mahali, katika kila jambo huwa kuna mwongo mahali.
Now the king was thinking, who is the liar? Any place, there got to be one liar, someone lying.
Mimi sijui kuhusu wewe, lakini mimi watu kikamata mwongo na tafurahi sana. Unajua hakuna kitu kizuri kama kumkamata mwongo.
I'm not sure about you, but when I identify the liar, that makes me very happy.
Kuna wale waongo ambao kazi yao ni kupanda hila kati ya ndugu na ndugu.
There are some liars who love to plant and healer between relatives.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Jamani, Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Hebu tumpigie Mungu makofi.
Now let's clap for Jesus.
Mfalme akasema nipatie upanga.
So the king said, give me the sword.
Natafuta mwongo.
I'm looking for the liar here.
Huyu mwongo pia ni mwizi.
Now the liar is also a thief.
Kuna vitabia fulani huwa vinaendana.
Now there's some behavior they got together.
Mwizi huwa ni mwongo.
Whoever is a liar is also a thief.
Kuna mtu anamfahamu mwizi ambaye sio mwongo?
Do you know anybody who's a liar now a thief?
Jamani, nasema hivi, kuna mtu anamfahamu mwizi ambaye sio mwongo?
Anybody who know a thief who is not a liar?
Hata sisi tulipokuwa watoto huko, mimi nakumbuka nilikuwa naweza kumuibia mama shilingi.
Even when I was a kid, I used to steal from my mom money.
Akiuliza, unafikiri ninasema ni mimi.
When mama asked me, do you think I used to tell my mom it's me who stole?
Kwa hiyo kuna tabia zinaendana.
So there's some behavior they got together.
Mwizi ni mwongo.
Whoever is a thief is also a liar.
Kwa hiyo mwongo ni mwizi.
So a liar is also a thief.
Anaweza akaiba information za mtu.
They can steal somebody's information.
Anaweza akaiba habari zako, akaanza kuzitangaza mahali.
They can also steal. They can steal your
Anaweza akaiba siri zako wewe.
they can steal your secret.
Mwongo ni mwizi.
A thief is a liar.
Mwizi ni mwongo.
And a liar is a thief.
Kuna vitabia vinaendana.
There's some behavior go together.
Mfalme akasema nipe panga.
So the king said, give me a sword.
Akasema tutakwenda kumkata huyo mtoto, wewe uchukue nusu na wewe uchukue nusu.
We're going to cut the baby in half. You're going to take half of the baby.
Mwizi akasema sawa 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 sawa.
So the thief said, okay, go ahead and cut the baby in half.
Mwongo akasema sawa, tukate katikati.
So the liar said, yes, go ahead and cut the baby.
Wewe, kuna watu wana uchungu na mambo yao bwana.
I'm telling you, some people don't have pain.
Nasema kuna watu wana uchungu na vitu vyao.
Some people have pain with their own things.
Kuna watu tabia zao wamezilinda kwa miaka mingi.
Some people have protected behavior many years.
Wewe unataka tu kuharibu haribu. Nasema kuna watu wamelinda maisha yao muda mrefu.
There's some people have protected their life for a long time.
Kuna watu hapa hawajalala na mwanamke kwa muda mrefu sana.
There's some people who have not slept with women for a long time.
Kuna wanawake hawajalala na mwanamume kwa muda mrefu sana.
There's some women have not
Kwa jina la Yesu.
Wanajilinda kwa ajili ya Bwana.
slept with men. They are protecting themselves for the Lord.
Wewe unataka kuwapakapaka.
And you just want to destroy them.
Leta upanga, leta upanga, leta upanga.
Bring the sword, bring the sword.
Tunatafuta mwizi, tunatafuta mwizi. Ni nani mwizi? Tunatafuta mwongo.
We are looking for the thief and the liar.
Hey, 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 hey. Hallelujah. Nimesema
Hallelujah.
Praise Hallelujah, somebody.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Praise Him. My Lord, my Savior. Help us, Jesus.
Hekima kubwa sana Mungu alimpa Solomon.
That is a lot of wisdom God gave to Solomon.
My Lord.
Mungu akatembea naye.
God walked with him.
Nikupeleke nikufupishe hii habari.
Let me shorten the story.
Lakini mstari wa 9.
But verse 9,
No, mstari wa kwanza mpaka wa 9.
from verse 1 to verse 9,
Lakini ni chapter 9.
but chapter 9,
Chapter 9.
chapter 9,
Hiyo hiyo First King chapter 9 sasa.
1 King chapter 9,
Mstari wa kwanza mpaka wa 9.
verse 1 to verse 9.
Mungu anajitokeza tena kwa Suleiman
Now God reveals himself again to Solomon
kwa mara ya pili.
for the second time.
Ay. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alipomtokea mara ya pili,
Now when he appeared to him second time,
anaanza kumwambia vitu tofauti, lakini pia anamwambia kwamba mimi nitatembea na wewe, lakini lazima uhakikishe unatembea kwenye njia za baba yako.
so he said, I will walk with you, but you must make sure you walk in the ways your father David walked.
Mungu amemtokea mara ya ngapi?
God appeared to him how many times?
Kumkumbusha kitu alimwambia mara ya kwanza.
To remind him what he told him the first time.
Mungu angeweza hata kumtokea mara ya 4 na ya 5 na ya 6.
God could also appear to him the fourth and third and sixth time.
Na mimi siamini kwamba hakumtokea mara zingine nyingi,
I don't believe that God did not appear to him several times.
kwa sababu Mungu alikupa jukumu la kuongoza watu wake.
Because God gave him responsibility to lead his people.
Lazima awe na kukagua kagua kila wakati.
If God gave him responsibility to lead his people, he must check you every time.
Haleluya! Nimesema haleluya. Kwa hiyo Mungu akamtokea tena anamuonya.
Hallelujah. So God appeared to him and warned him.
Ni muhimu sana kuwa unaonywa ukiwa unaongoza watu kwa jina la Yesu Kristo.
It's very important to be warned if you are leading people of God. In the name of Jesus Christ.
Hapa akaongeza kitu kidogo sasa hapa katika kumuonya.
So now he added a little thing in warning him.
Anamwambia sasa, sikiliza, sikiliza Sulemani.
So he said, listen to me, Solomon.
Waislamu wanasema Selemani.
So Muslim says Soleimani.
Mwangalie mwenzako mwambie huyu ni Selemani huyu.
So look at your neighbor, say Soleimani huyo.
Amesema Selemani, sikiliza.
Say Soleimani, listen.
Sasa usipotembea kwenye njia zangu
He said, now if you do not walk in my ways or my laws,
na usipotenda amri zangu,
and if you don't follow my commandments,
wewe na Waisraeli wako.
you and your fellow Israelites,
Naomba ujiangalie
now look at yourself, where you're sitting right there, you and your children.
wewe hapo ulipo na wale watoto wako ndio Waisraeli wako.
Those are your Israelites. You and your children, those are your Israelites.
Mungu anamwambia wewe na Waisraeli wako,
God says, you and your fellow Israelites.
wewe mzazi, wewe Selemani, wewe usipotembea kwenye njia zangu na kutenda amri zangu,
He was saying, you, Suleiman, if you don't walk in my ways and follow my commandments,
anamwambia kwanza kabisa nitawa cut off the face of the earth.
first of all, I will cut off from the face of the earth.
Anasema nitawaondoa kwenye ardhi niliyowapa.
He said, I'll remove you from the land I gave you.
Unasikia?
You guys hear?
Kuna vitu Mungu amekupa
There are certain things that God gave you.
ni kwa sababu ulikuwa unatembea naye vizuri.
It's because you are walking with him very good faithfully.
Sasa wewe cheza cheza,
Now stop playing. Stop playing.
zoea.
Now get used, get familiarized with
Mungu anamwambia sasa, sikiliza Selemani, sikiliza, usipotenda sawa sawa na njia zangu,
He said to Solomon, if you don't walk in my way,
kwanza kabisa nitakufuta na cut you off from the land I gave you.
first of all, I will cut you off from the land I gave you.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Muda umetuishia, lakini mambo ni matamu sana.
Now the time is up. Yes. But the word is so good, delicious.
Na Jumapili ijayo nilikuwa nataka Pastor Nono aendelee.
And next Sunday, I wanted Pastor Tinunu to continue.
Kwa hiyo ngoja niishie hapa.
So let me stop right here.
Lakini nimalizia kusema hivi, pamoja na matendo makubwa ambayo Mungu alimtendea Selemani,
So let me finish by saying, Even with the powerful thing that God did to Suleiman,
Huko mbele akamwambia katika maonyo aliyokuwa anampa,
in the future, God spoke to Suleiman in the vision he used to give him, to appear to him.
akamwambia maneno ambayo aliwaambia Waisraeli kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7,
He told to Suleiman the words he spoke to Israelites in the book of Exodus chapter 7, Deuteronomy chapter 7.
Deuteronomy. Unajitahidi sana. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kule Kumbukumbu la Torati alisema, sikilizeni nyinyi Waisraeli,
So in the book of Deuteronomy, God said, listen to me, you Israelites.
msioe wageni
He said to them, do not marry foreigners,
wala wao wasioe kwenu.
or even foreigners not marry your women.
Hapa anakuja tena kitabu cha Kings, hapa anamwambia mara ya pili, anapomtokeza anajitokeza mara ya pili, anamwambia sasa, sikiliza,
So now he appears in the book of Kings. He reminds him again, listen to me.
pamoja na kuzitii amri zangu zote na kutembea katika njia zangu,
In addition to obey my laws and walk in my commandment, I mean, follow my commandments,
usioe wanawake wageni,
do not marry foreign women.
watakugeuza moyo.
They will turn your heart away from me.
Narudia tena, anamwambia watakugeuza moyo.
They will turn your heart away from me.
Hey, hey, watakugeuza moyo.
They will turn your heart away.
Anasema wageni,
He said foreigners.
lakini ukitulia vizuri, sio tu wageni kwa sababu wanatoka nchi nyingine,
If you stay quiet, you will realize now foreigner from another country only.
ni wageni wasiomjua Mungu,
It's those foreigners who don't know God.
ni wageni waliomsahau Mungu.
Those foreigners who forgot about God.
Ukimsahau Mungu unakuwa mgeni bwana.
Now, if you forget God, you are a foreigner.
Ukimwacha Mungu unakuwa mgeni wa mambo yake.
If you stop loving God, you're going to be foreigner to his thing.
Anamuonya, anamwambia usioe wageni, usiolewe na mgeni, mtu aliyemwacha Mungu, mtu asiyemjua Mungu.
He's warning him and said, don't marry foreigners. Do not marry foreigners. Someone who left God. Someone who don't know God.
Najua anaenda kanisani, najua anavaa vizuri, najua anajua kuimba nyimbo za sifa, najua anajua hata kuomba, na kuna mistari kadhaa anayejua, lakini moyoni mwake amemwacha Mungu.
I know they go to church. I know they wear well. I know they know how to praise and worship song. I know they know even how to pray. And some of the scripture they know. But in their heart they left God.
Hatembei katika njia zangu,
He is not walking in my way.
hayashiki maonyo yangu.
He is not holding to my statutes and my law.
Huyo ni mgeni.
That is a foreigner.
Usioe mgeni, usiolewe na mgeni, atakubadilisha moyo.
Do not marry a foreigner. Do not marry a foreigner. They will turn your heart.
Ukimuoa asiyemwogopa Mungu, kuna mahali atakufanya na wewe usimwogope Mungu Bwana.
If you marry somebody who's not afraid of God, they're going to make you not fear God.
Ukiolewa na ambaye hamwogopi Mungu, atakuingizia chembe chembe na wewe usimwogope Mungu Bwana.
If you marry someone who fear God, they're going to make you not fear God as well.
Usioe mgeni.
Do not marry a foreigner.
Tunamaliza.
Now we are about to finish.
Yalimuingia maonyo,
Those warnings enter into his heart.
akaongeza bidii kujisogezea wanawake wageni.
Oh, he made a big effort to bring himself closer to foreign women.
Mungu atulinde sisi wachungaji.
May God protect us pastors.
Unaweza ukajisogeza kwa watu unawasaidia,
You can bring yourself closer to people you're helping.
lakini lazima ujue kujilinda.
But you must know how to protect yourself.
Namba ya Selemani nimeisahau.
I forgot Solomon's phone number.
Nilitaka nimuulize mzee kulitokea nini,
I wanted to ask Solomon and say, what happened?
lakini Biblia inasema alisaidia wanawake, akawa anawasogeza wengi, anawasaidia wengi.
But the Bible says he helped A lot of foreign women. He kept bringing closer to him a lot of foreign women.
Mungu anisaidie mimi Pastor Donis, maana wamama wengi napenda kuwaita mama
Hey. So may God help me, Pastor Donis, because I like to call me Mama, Mama.
kwa heshima. Nawapenda, mimi nawapenda wamama wote. Mwangalie mama pembeni mwambie Pastor Donis ananipenda. Mwambie, mwambie.
Pastor Donis love Mama.
Mwambie kwanza ananipenda kuliko wewe.
So my Pastor Donis love me more than he loves you.
Mwambie, mwambie tena, mwambie hajakusikia vizuri, mwambie.
You did not hear me well. The back row didn't hear me. Pastor
Lakini mwambie Pastor Donis anaogopa asije akamfuata Selemani.
Donis is afraid. He does not want to follow Solomon.
Selemani hajakaa sawa.
Solomon was not right.
Tayari ana mke wa pili,
Solomon had a second wife, had a third wife.
ana mke wa tatu. Yale maonyo yaliyoingia wakati anatoka alikuwa hajui.
Those warnings who enter his heart, when they were coming out, he didn't even know.
Ukikaa na mwovu, sheria ya Mungu inatoka hujui.
If you're sitting with the evil person, when they love God, it comes out of you without you know.
Nasema ukitumia muda mwingi na waongo,
If you spend too much time with liars,
ngoja nisikosee, wezi na
I make a mistake.
sheria ya Mungu inakuwa inakuacha kidogo kidogo.
If you spend too much time with liars and thieves, the law of God will leave you.
Mkikaa pamoja hatoi chozi,
If you sit with them, they never cry.
mkianza kuomba chozi halitoki tena,
When you sit with them, they never cry.
kwa sababu alishapoteza.
Because they have already lost.
Bwana amsaidie Pastor Donis
May God help Pastor Donis
asije akafuata njia za Selemani.
so he can never follow Solomon's way.
Selemani hajakaa sawa, ana mke wa tano.
Solomon, without sitting quietly, he's had a fifth wife.
Mwangalie mwenzako, mwangalie mwenzako, mgeukie mwenzako.
Turn to your neighbor.
Mwambie hey hey.
Hey, hey.
Mwangalie tena mwenzako.
Look at your neighbor one more time.
Mwambie shukuru Mungu hukuwepo kwenye karibu na Selemani wewe.
Say, thank God you are not close.
Mwambie wewe ninavyokujua wewe, ninavyokujua wewe, wewe ninavyokujua. Mwambie, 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 mwambie wewe ninavyokujua.
No, the way I know you, the way I know you.
Selemani sio mchezo. Kwanza alikuwa na hela, hela ndio cha kwanza, ndio tatizo.
The first thing is he had lots and lots of money.
Alikuwa ana gold na ana silver.
He used up gold and silver.
Wanawake ukiwa una hela, una gold, una silver.
Now women, if you have gold, money, and silver,
Anaweza kaingia kwako ameshika Biblia,
they can come to you holding the Bible.
akikuta una hela, una gold na silver,
If they find you have gold, money, and silver,
atatoka amebeba gold, silver na hela, ameacha Biblia. Haleluya. Mbona muitiki? Nimesema haleluya.
Amen and amen.
hallelujah,
Jamani, si nimesema haleluya?
Hallelujah
hallelujah,
Mbona muitiki?
indeed.
hallelujah.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Usicheze na hela bwana.
Don't play with money.
Mercy, Lord.
Hela ina nguvu.
Money has power.
Gold ina nguvu na sasa hivi imepanda bei.
Gold has power. Now it's more, even more expensive.
Watakutoa moyo kwa sababu ya gold.
They will remove you from God because of gold.
Kuna serikali siku hizi inajihusisha na kuteka.
Now the government now threaten you by
Usifanye, utatekwa.
they will kidnap you. The government now kidnap people.
Nasema utatekwa.
I'm repeating, they will kidnap.
Kama una gold usiseme.
If you have gold, don't tell anybody.
Hali ya uchumi sio nzuri.
Our economy is not good.
Tunataka kuuza gold, hakuna hela za kuhonga na kulipa watu. Tunataka hela.
They want to kidnap you. They don't have money.
Mwangalie mwenzako, mwangalie mwenzako, mwangalie mwenzako.
Look at your neighbor real quick.
Mwambie hey.
Say, hey.
Tunamaliza, tunamaliza.
We are about to finish.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hajakaa sawa Selemani, hajakaa sawa mke wa 100.
So without sitting properly, now he added 100th wife. Wife number 100.
Nilikuwa nimedhani kwamba Selemani alikuwa Muha. Alipofika mke wa 100 nikasema huyu ni Mnyakyusa huyu.
So I thought Solomon was a Muha. When he got to 100 wife, I thought, this is a Nyakyusa man.
Alipofika wa 300 nikasema sio Mnyakyusa huyu, huyu anatoka Muhaya.
When he got to 300, I said, no, he must be from Muhaya.
Alipofika mke wa 700
When he got to wife number 700, then I said, no, he cannot be Tanzanian.
sasa huyu sio Mtanzania huyu. Huyu anatoka mahali.
He must be from another country.
Amedanganya 700.
He lied to 700 and they all said yes to him.
Wote wakamkubali. Sogeza watoto wako kike mbali.
I mean, put your kids, your girls away from him.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimesema haleluya.
I say hallelujah.
Bado akaona haitoshi.
So 500 was not enough.
Akawa anakusanya hao wengine wanaitwa nini?
House girls 300.
So he collected the house girls, 300 of them. Concubines.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Wakamgeuza moyo.
Now all those, they turn his heart away from God.
Kumbuka alianza kidogo kidogo.
Remember, he started slowly by slowly.
Satanic connections
Satanic connections and
and strategic relationships.
strategic relationships.
Jilinde sana na muunganiko na usaidizi na mahusiano yenye mkakati wa kishetani.
Protect yourself from satanic connections and strategic relationships.
Wanaweza wasikuonesha wanakutoa mapema.
Oh, they cannot, they might not show you that they're removing you from God early on.
Unamkuta binti umempenda, unamuoa, au una kijana na kuoa.
You might find yourself, you love a girl or a man who marries you,
Anakubali kabisa, naomba Biblia yako. Anakubali kabisa umuoe, akuoe. Weka hapa.
and he agreed to marry you, and you agree to marry him.
Alikuwa atembee na Biblia mpaka ulipomuoa, alipokuoa.
They never used to walk with the Bible until you marry them.
Na wewe ulivyo na akili zako, anabeba Biblia mbili kuonyesha ni wa kiroho.
Now, their brain, they carry two Bibles to show that they're very spiritual.
Na anaimba na nyimbo ambazo unazipendaga wewe.
And they sing the songs that you like. Oh, God help me.
Mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana. Namtumikia. Na yani mume wangu anaimba nyimbo jamani, anabeba Biblia mbili jamani. Utakwenda usiende na Sulemani wewe.
I'm telling you, if they even carry two Bibles trying to sing the songs you like, and you're going to say, my husband sings my song.
Mwangalie mwenzako, mwangalie mwenzako.
He going to wipe you. You don't play with Solomon.
Mwangalie mwenzako, mwangalie mwenzako.
Turn to your neighbor.
Mwambie hey.
Say, hey.
Naomba mchukue Biblia zenu.
Take your Bibles.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Naomba tusimame tumemaliza.
Let us stand.
Mungu akulinde
May God protect you.
na mahusiano na kusaidiwa na vitu au watu ambao wametumwa na shetani.
May God protect you with the relationship and things of relationship that are sent by the devil.
Funika macho tuombe.
Cover your eyes and let's pray.
Jiombee Mungu akulinde.
Pray for yourself for God to protect you.
Vile vitu vitano tulivyovitaja mwanzoni,
The 5 things we mentioned earlier.
muombe Mungu akusaidie uwe navyo
Pray for God to help you to have those 4, 5 things.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Hebu tuombe.
Now let's pray.
Hebu tuombe kwa jina la Yesu Kristo.
Let's pray. Name of Jesus.
Baba, tunakuja mbele zako Mungu Mfalme. Tunakushukuru sana kwa neno hili umesema nasi leo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, e Mungu Mfalme, tulinde e Baba, tulinde na satanic connections and strategic relationships. Tulinde Baba na muunganiko na usaidizi na mahusiano yenye mkakati wa kishetani kuharibu maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea watu hawa hata waliojiunga nasi Facebook na YouTube katika jina la Yesu, walinde na marafiki, walinde na ndugu, walinde na watu wanaotengeneza mahusiano ili waje kuwaharibu siku moja kwa jina la Yesu Kristo. Baba, walinde, tulinde sote, tulinde mfalme wetu, tulinde Mungu wetu, tushike na mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Baba, tunakupenda Bwana. Naomba ulinzi juu ya watu hawa sasa tunapofika mwisho wa ibada yetu hii katika jina la Yesu. Ninawaombea ulinzi watu hawa Bwana wanapokwenda majumbani katika jina la Yesu. Tembea nao, walinde Baba, tembea nao, washike na mkono wako, neno lako likafanye kazi ndani yao. Na waombea wanapoianza wiki mpya kesho Bwana, tembea nao makazini, tembea nao majumbani, tembea nao barabarani, tembea nao kila mahali, mkono wako uwe juu yao, ukiwalinda na mabaya, ukiwalinda na waharibifu, ukiwalinda na waongo, ukiwalinda na wezi, ukiwalinda na waharibifu, katika jina la Yesu Kristo. Wafunike na damu ya Yesu. Linda watoto wetu kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kila mmoja sema amen.
Everybody say, clap for Jesus.
Pigie makofi Yesu.
Tumefika mwisho wa ibada yetu.
We've reached the end of our service.
Tumefika mwisho wa ibada yetu, watu wa Mungu.
We have reached the end of our service today, beloveds.
Tunakwenda kumtolea Mungu sadaka.
We are going to give unto the Lord.
Tunaomba umtolee Mungu sadaka.
I'm asking for all of us to give unto the Lord.
Ukisoma habari ya
When you read the news about Solomon,
Solomon, kitu kimoja ambacho alifundishwa na Daudi
one thing that Solomon was taught by King David
ni kumheshimu Mungu katika njia zake zote.
is how to respect and honor God in all his ways.
Kwa hiyo wakati wote ambao hakukutana na wale wanawake,
And so every time that he didn't meet with those women,
miongoni mwa vitu alikuwa anavifanya,
one of the things that King Solomon was doing,
alikuwa anampelekea Mungu sadaka ya nguvu sana.
he used to give unto the Lord, give sacrifices unto the Lord.
Ndio maana Mungu akamtajirisha sana.
And that's why God made him so rich.
Solomon alijua kumheshimu Mungu kwa sadaka na mali zake.
Solomon knew how to honor God with his wealth.
Wewe uliyeko ndani ya chumba hiki
For all of you who are in this room,
na wewe unayetusikiliza Facebook na YouTube,
and all of you who are watching and listening to us via Facebook,
kumbuka kwamba kabla Mungu hajakuamini na makubwa,
remember that before God trusts you with plenty,
lazima akuamini na kidogo alichokupa.
he has to trust you with the little that is given you.
Narudia tena, kabla Mungu hajakuamini na mengi au makubwa,
I repeat again, before God entrusts you with the plenty,
lazima akuamini na kidogo alichokupa kwanza.
he has to be able to trust you with the little that is given you.
Unawezaje kuwa mchoyo? Unawezaje kutokumheshimu Mungu kwa kidogo alichokupa?
How are you going to be so stingy? How are you going to dishonor God with the little that is given you?
Unawezaje kujisahau, unashindwa kumheshimu Mungu kwa kidogo alichokupa na unategemea akupe makubwa zaidi?
How do you just ignore God and refuse to respect him for the little he's given you, and you expect him to give you more?
Hebu tumheshimu Mungu kwa sadaka zetu.
Beloved, we have to honor the Lord with our giving.
Na Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo.
And God is not man that he should lie.
Katika jina la Yesu lazima atakubariki.
In the name of Jesus, he's going to bless
Wewe tu ujifunze kuwa mwaminifu mbele za Mungu.
you. You just have to learn to be faithful unto the Lord.
Na kila unapokuwa mwaminifu usihesabu.
And every time you're faithful unto the Lord, don't count it.
Usiangalie nyuma umekuwa mwaminifu mara ngapi.
Don't look back and try to figure out how many times you've been faithful.
Angalia mbele unapotaka kuendelea kuwa mwaminifu.
Keep on moving forward and look at how you can continue to be faithful.
Bwana atakubariki hakika.
And God will surely bless you.
Bwana atakusaidia hakika.
And God will surely help you.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Mletee Bwana sadaka katika madhabahu hii.
Now bring forth your offerings and tithes unto the Lord.
Kama unahitaji bahasha, ninyi mliomo katika chumba hiki,
If you need an envelope, for those of you who are in this room,
nyosha mkono, utaletewa bahasha.
raise your hand and they'll bring forth an envelope.
Kwa ninyi msiohitaji bahasha, unaweza ukamtolea Mungu kutumia Cash App,
For those of you who don't need any envelopes, you can give unto the Lord using Cash App
unaweza ukamtolea Mungu kupitia Zelle,
or Zelle.
na unaweza kutumia PayPal pia.
And you can also use PayPal as well.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Tumtolee Mungu sadaka kwa uaminifu.
Let us give unto the Lord faithfully.
Tumuoneshe Mungu tunampenda jamani.
Let us show the Lord that we love him.
Tulijifunza kwa maneno ya Mungu kwamba upendo sio maneno matupu.
We learned that love is not just by words.
Ukisema unampenda Mungu kwa mdomo, lakini kwa matendo haufanyi hivyo,
If you just declare that you love the Lord by your mouth, but you're not doing it in action, you're wasting your time.
unapoteza muda. Katika jina la Yesu Kristo. Kama uko tayari na kupatia dakika 2-3 uweze kumletea Bwana sadaka yako.
Hallelujah.
Kama umetoa kutumia simu, hebu njoo uguse simu yako kwenye chombo cha sadaka.
If you've given through your phone, you can come now and touch your phone onto the offering basket.
Karibuni tumletee Mungu sadaka.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Unaweza, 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 e Mwokozi. Thank you so much. Unaweza Bwana, unaweza e Mwokozi. Unaweza Bwana, unaweza. Come on, sing. Unaweza, unaweza e Mwokozi. Unaweza Bwana, E Mwokozi. Unaweza Bwana, unaweza e Mwokozi. Nakupenda nakupenda, nakupenda, nakupenda e Bwana, nakupenda e Mwokozi. Nakupenda Bwana, nakupenda e Mwokozi. Naomba tusimame. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka. Nitamwomba Grace apate kuja na Elder Gladys na Pastor Nnunu.
I'm going to ask Sister Grace and Elder Gladys and Pastor Nnunu.
Tutakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka.
We're going to pray for the offering today.
Naomba kila mmoja mwenye kuweza asimame kama unaweza tu.
I'm going to ask everybody who's able to please stand up.
Namwomba Grace apate kuomba kwa ajili ya sadaka.
I'm going to ask Sister Grace to pray for our offering today.
Karibu mama.
Hallelujah.
Haleluya. Tuombe.
We thank you.
Baba yetu na Mungu wetu, wewe Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, Mungu uliyejaa sifa na utukufu, Mungu ambaye ulisema Baba, neno lako ulisema linakuja duniani kutimiza ulichokituma kitufanye Baba. Tunasema asante kwa siku ya leo Baba. Asante kwa pasta wetu mfalme ambaye umemtumia kuleta maonyo kwetu Baba. Baba, asante kwa kumwongoza mfalme. Asante kwa kukamata kinywa chake Baba, maana alichokisema hakijatoka katika kinywa chake mwenyewe, kimetoka katika kinywa chako wewe Mungu uliye hai. Kwa ajili hiyo Baba, sisi tunakupa sifa na utukufu. Tunasema asante kwa kusema nasi Baba, asante kwa kutuonya mfalme, asante kwa kutujenga kwa neno lako Baba, maana neno lako ni taa ya miguu yetu na ndio mwanga wa mwenendo wetu Bwana. Tunalibariki na kulitukuza jina lako Bwana. Wewe Mungu ni mwaminifu, kama vile Suleiman alivyokuwa anakuja kwako kutoa Baba kile ambacho ulichompa. We are giving back to what you have given us, O Lord. Father God, we ask you to bless this offering.
Yes, Lord. Ndio, kwa jina la Yesu.
We ask you to sanctify it, O Lord. We ask you to receive it, O God.
Yes, Lord.
Father, may you grant us blessings, Father, from heaven.
Yes, Lord.
May you open the windows of heaven, O God, and pour out your blessings that we may not have room enough to receive.
Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord.
Because this is your word, O God. And your word is infallible, God.
Yes, Lord.
When you speak, Father, it comes unto you.
Yes, Lord. Jesus, my God.
Whatever you send it to do, O God, your word is powerful, O God.
Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord.
You say you will remove the Father, the devourer.
Thank you, Jesus.
You will break the devil, God. You will rebuke the devil, God.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Na utafunga mifuko yetu Baba, ili kwamba yule mwovu asipate kuiba kilicho cha kwako Bwana kutupa sisi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunakushukuru Bwana kwa baraka zako.
Ndio Bwana.
Tunakushukuru Mfalme kwa wema wako Baba.
Ndio Baba.
Asante kwa nguvu ulizotupa kwenda makazini Baba kufanya kazi.
Kwa jina la Yesu. Ndio.
It's for your grace, O Lord.
Ndio. Ndio.
Father, for those who are not able to give today, Lord, you are merciful God.
Thank you, Jesus.
I pray that you may give them, Father, ability for them to come back next time to give for you, oh God, so they may have room enough to receive your blessings, Father, even next time.
Thank you, Jesus. Yes, Lord.
Because, Father, you are gracious God.
Yes, Lord.
You are a good God.
Asante Bwana. Yes, Lord.
You are merciful God. You are God who blesses us always.
Yes, Lord. Thank you, Jesus.
And we love you for that.
Thank you, Jesus.
In the name of Jesus, we love you and we thank you.
Kwa jina la Yesu. Thank you, Jesus.
Amen and amen.
Amen, amen. Come on, put your hands together, bless the Lord.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Pigia Mungu makofi katika jina la Yesu.
Asante, Father.
Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Na kuombea katika jina la Yesu Kristo.
I pray for you in the name of Jesus.
Na kutamkia maneno ya baraka kwa jina la Yesu.
I speak blessings on you. Kwa jina la Yesu.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Mungu akulinde.
May the Lord protect you.
Mungu akuepushe na mabaya.
May He protect you from evil.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Mungu akupe upendeleo.
May the Lord favor you.
Mungu akutie nguvu.
May the Lord strengthen you.
Mungu akujibu maombi yako.
May the Lord answer your prayers.
Mungu akupe unayoyahitaji.
May the Lord give you the desires of your heart.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Mungu akulinde na mitego usiyoijua.
May the Lord protect you from the traps you're not aware of.
Mungu akupe marafiki wanaotoka kwake.
May the Lord give you friends that come from Him.
Mungu akupe mahusiano yanayotoka kwake.
May the Lord grant you divine relationships.
Mungu akuondolee mahusiano ya kishetani.
May the Lord remove those satanic relationships.
Mungu awaondoe waliokuja kukuharibu.
May the Lord remove those who have come to contaminate.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Bwana aponye nyumba yako.
May the Lord heal Your household.
Magonjwa yaondoke nyumbani mwako.
May the Lord heal your household and remove sickness.
Magonjwa yasije katika nyumba yako.
May the Lord rebuke sicknesses around your household.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Every devil,
Kila shetani, kila magonjwa
every sickness shall never come nigh your dwelling.
yasifike ndani mwako.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Every failure,
Kwa uovu aina yoyote, kushindwa kwa namna yoyote, kushindwa kwa namna yoyote,
every failure, every failure shall never come nigh your dwelling.
usikuwepo kwenye nyumba yako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
You shall be great.
Utakuwa mkuu, utasimama imara, utakuwa imara kazini.
You shall be great. Kazini you shall be great. Nyumbani you shall be great.
You're going to be great in your house.
Hekima itakuongezea.
Wisdom will increase in you.
Hekima itakupa heshima.
Wisdom will bring you honor.
Itakuletea hata taji ya heshima.
Wisdom will bring you a crown of beauty.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Mpigie Mungu makofi ya vigelegele kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Praise Him. Lord, we thank you.
Mungu akubariki sana.
May the Lord bless you abundantly.
Na Mungu atembee na wewe.
May the Lord walk with you.
Mungu aende mbele yako kwa utukufu wake.
May the Lord go before you for the glory of His name.
Tumefikia mwisho wa ibada yetu.
We've reached the end of our service.
Mpigie Mungu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Mungu atubariki sana. Asanteni sana mliojiunga nasi Facebook.
Thank you, all of you who joined with us through Facebook.
Tunawapenda, tunawabariki sana.
We love you so much. We bless you.
Tutaonana tena kipindi kijacho.
See you next time.
Bye bye.
Hallelujah.